Mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. Na mimi ni Raila the Father, the Son and the Holy Spirit Ruto, amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Oh, point number one. Oh, nimesikia mtu anaongelea hii mambo ya Wameru.
Uwanja ni free. Hey.
Nimesikia mtu anaongelea hii mambo ya Wameru. Ati Wameru Ruto akienda inajaa. Mbuta Lukanzu akienda pia inajaa. Na mimi nataka niwaambie, na nataka niambie Wameru. Umejua Wameru ni kabila ingine kadogo, lakini wacha niwasaidie. Kitu ya kwanza, kitambo mimi nikisoma primary kulikuwanga na provinces. Na Meru na Embu ilikuwa ina fall under Wakamba. Hiyo ilikuwa ni Eastern. Huyu Mbuta Lukanzu na watu wengine hapo Mount Kenya wakaenda na ukora ingine hivi, sasa hii wanajiita Gema. Sasa Wameru wanajiona wako comfortable sana kwa hiyo Gema. Na mimi nataka kuambia Wameru, mkitaka kujua hii kabila ya Mbuta Lukanzu ni kabila ambaye hawataki kitu yenye inaenda kwa mdomo ya mtu, ni kitu moja. Hii kabila kutokea wakati wa baba ya Uhuru Kenyatta amekuwa president, Wameru wamenyamaza tu, Waembu wamenyamaza tu. Kibaki akakuja kuwa president, Waembu na Wameru wamenyamaza tu. Huyu mlevi wao huyu Uhuru Kenyatta akakuja kuwa president, Wameru wamenyamaza tu. Hadi sasa Mbuta Lukanzu wao wamefukuzwa 2 years, alafu Meru akawekwa hapo, ati sasa hiyo serikali ni mbaya. Mimi nataka niambie Wameru, kama watu wamewashinda huko juu, hata mnaweza teremka tuwapee shamba huko Nyanza. Sisi Wajaluo wote tumekuja Nairobi, tumewacha shamba zetu huko. Tunaweza wapea, tunajua Wakikuyu wote wako na shida ya shamba. Kwa sababu Wakikuyu si watu wa kuungana naye. Na sasa pia naona Wabukusu moja moja, wengine wafupi wafupi kama picnic. Wanakuja hapa wanasema ati Mbuta Lukanzu watu wa Munyoro ati cousin. My friend, mimi nataka kuambia Wabukusu mwenye ametoka hapa. Cousin wako wako Uganda. Wabukusu si wa Kenya. Kwa hivyo wewe ukitaka cousin yako, Mbuta Lukanzu si cousin yako. Cousin yako ni Museveni. Wacha kutusumbua hapa Kenya. Nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Wameru mkae chonjo. Ile mtu ambaye tumejua hii Kenya anaweza wapea uongozi ni huyu mzee mwenye watu wanadharau, huyu Raila Amolo Odinga. Na hii uongozi ya William Samoei Ruto. Kwa sababu mimi najua William Samoei Ruto ndio kiongozi wa kusema ukweli. Kwa sababu gani? William Samoei Ruto ni mtu ambaye ako na utu ya binadamu. William Samoei Ruto alishikwa hapa akipelekwa Hague juu ya hii kabila inaitwa Kikuyu. Hapa juzi tumeona watu wote, ukitaka kujua William Samoei Ruto ni mtu mzuri, watu wote wenye alienda nao Hague, ame make sure wako kazi. Alipelekwa Hague na Uhuru Kenyatta, ame make sure Uhuru Kenyatta amekuwa president. Ni ukweli si ukweli? Huyu Mbuta Lukanzu yeye hakuenda Hague. Ruto alienda Hague. Nini wake, lawyer wake alikuwa Kithure Kindiki, ame make sure amekuwa deputy wake. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Huyu Ruto alidanganywa wakati alikuwa anaenda Hague ati Raila Omogoro ndiye amekupeleka Hague. Ruto akafanya uchunguzi akapata si ukweli. Ame make sure huyo mzee anafanya naye kazi sasa ndiye ana control pesa ya jaba huko ni Siaya. Ni ukweli si ukweli? Kweli. Kwa hivyo William Samoei Ruto, mimi naambia hata Waluhya wa Bukusu, mkishika William Samoei Ruto, huyu ni kiongozi mzuri sana. Na mimi sasa nimefanya utafiti hapa Kenya, watu wote wamekubaliana na Ruto. Watu ile kabila ambayo haijakubaliana na Ruto ni hii kabila ya koti kubwa kubwa hii. Na ndio kwa maana mimi nataka kusema, na ndio kwa maana mimi nataka kuambia Wakenya, hii Kenya hata simba si hatari. Ile kitu hatari hii Kenya ni hii kabila hii. Hii kabila hata inaweza ifanya imekufa. Ukitupa pesa ilie kengele utapata ameamka. Juzi hapa wameona kijana wetu ameshikwa huko akaletwa hapa akauliwa. Ati akaona Ruto amepea huyo kijana, baba ya huyo kijana pesa. Ati Kikuyu anajitoa uhai anakuja hapa tawa atapigwa risasi alipo. My friend, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Order, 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 order. Order, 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 order.
Order, order, wait, order. Please.
Mr. Speaker, Hii Kenya nimekuja kupata kuna pasta mmoja muongo hii Kenya ambaye anaitwa Mbuta Lukanzo. Sasa hii anajifanya pasta. Ati yeye anatabiri. Sasa hii ametabiri Ruto one term. Si anatembea akifanya mkono hivi, watu wanasema one term. Anafanya mkono hivi, watu wanasema one term. Ametabiri Ruto anaenda one term. Na ukitaka kujua huyu ni pasta muongo, yeye yake ilishinda kumtabiri ya kwamba ni half term. Mbona hakutabiri yake? Huyu ni pasta muongo huyu. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye atashikwa chini na Mbuta Lukanzo tunaombewa, ujue hiyo ni maombi ya uongo. Mimi na support hii mambo ya Adani kwa sababu sisi kama Wajaluo na Waluhya tumetengwa sana kimaendeleo hii Kenya. Na saa hii kila kitu Ruto ametupea serikali yote, nyinyi mpange serikali. Mpaka raundi mahali tulikuwa tunatangazanga president akishapita hapa Bomas of Kenya, Ruto ameambia Raila, wewe panga mahali unaona president atatangazwa. Raila amepeleka hiyo kitu Migingo Island. Raundi hii tunatangaza president juu ya maji. Kwa hivyo kama wewe unajua unavaa koti kubwa, usikuje kutangaza president kama hujui kuogelea. Hiyo maneno tunamalizia huko raundi hii. Kwa hivyo hiyo maneno ya kutangaza president na Nairobi si wapi, hiyo kitu hakuna. Raundi tunatangaza president Nyanza. Na mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, nilisikia Raila amesema hii mambo ya Adani. Na ukitaka kujua hii kabila ya Koti haitutaki mazuri. Hii kabila ya Koti wakisikia tu mahali jina ya Jaluo iko, hiyo kitu ni mbaya. Hii jina ya Adani ni jina ya Mjaluo. Na mimi nimefurahia sana kama Ruto ametaka kutuuzia airport ya Jomo Kenyatta International Airport ibadilishwe jina ikuwe Adani. Adani ni jina ya Kijaluo. Hiyo kwa Kijaluo inasema Dani shosho. Kwa hivyo hiyo ni jina ya Kijaluo. Na mimi nashangaa. Mimi nashangaa na Wakenya. Mimi nashangaa na Wakenya. Kwa sababu Mr. Speaker, mimi nashangaa na Wakenya kwa sababu hii mambo ya Adani, hii mambo ya Adani ni mambo yetu sisi kama Wajaluo. Umejua kama kuna kabila inafaa iongelee mambo ya airport ni Wajaluo. Mkikuyu anaongelea airport na kwao nini yote hakuna, Mount Kenya yote hakuna airport. Na yeye anatetea Adani isiuzwe, airport isiuzwe. Mkikuyu anapanda ndege akienda wapi? Sisi kama Wajaluo ndo tunapanda ndege. Ukienda Homa Bay kuna airport. Ukienda Kisumu kuna Jomo Kenyatta International. Lakini sisi hatulii, tumekubali Adani achukue airport. Mwenye analia Adani ni Kikuyu, na yeye hana airport. Mtu mwingine mwenye analia Adani ni mtu mwingine nimeona wao Bukusu. Na Waluhya wako na airport moja, na hiyo airport pia sasa hii ng'ombe ndo zinachungwa hapo. Na huyo mtu analia ati airport isiuzwe. Kwa hivyo mimi nataka kusema kama hii mambo ya Adani kuuza airport ninaweza fanya Ruto to rule 30 years. Ruto uza Adani, ukuje uze mpaka kampuni ya maziwa zote na uze mpaka kampuni za kusiaga nini? Majani chai, kila kitu inatoka huku juu, hata hizi cabbage zote uza hizo mashamba. Bora tu Ruto anaweza rudia. Kwa sababu Mr. Speaker, hii Kenya watu wamekuwa business community hapa town. Tukienda maandamano tunapigwa hapa town. Ati nyinyi mnaharibu biashara. Si juzi hapa tulikuwa tunaenda maandamano na sufuria na mwiko. Tukienda hapa town kuna kabila ilikuwa inatokea hapo yenye na grade inafika hapa. Mtu anakupiga rungu anasema ati yeye ni business community. Sasa hiyo naye amebeba mask 5 kwa carton. Kwa hivyo sisi pia kama watu wa Ruto tunasema sisi pia saa hii tuko na business hapa town. Hata mimi pia niende niuze dawa ya mende, sumu ya panya. Sitaki biashara yangu iharibiwe. Hatutaki maandamano town. Sisi kama business community, mimi nishazoea hii uongozi ya Ruto. Na mimi kitu ya kwanza, kitu ambayo inanifurahisha na hii uongozi ya Ruto, mimi sikuamuka nikaenda nikapigia Ruto. Ni hawa hawa Yesu ndio waliamuka wakaenda kupigia Ruto. Na kama walipigia Yesu na Yesu akakataa mambo ya Solomon na mambo ya David, na Yesu akaingia kwa boma yetu, na mimi nikakaribisha Yesu. My friend, nataka niwaambie sisi kama Wajaluo, Waluhya na Wakamba, hii uongozi Mluhya anasema pana, na yeye ndiye anasanya deni yenye wakuu walikuwa wanakopa huko. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Okay, order, order. Order, order, order. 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 Mr. Nuru Okanga, Mr. Nuru Okanga, peanga mtu time. Kwa sababu Unapata sahi mimi naongea, wewe ukiongea hapa mimi huwaga na mnyamaza kidogo.
Nimesema tu hatuko hapo.
Sasa hii unasikia nikiongea hapa, Nuru Okanga ni politician mkubwa sana, yeye ndiye anafaa kunipea direction. Na yeye ndiye ananiambia ati Waluhya wako hapo.
Tunakwambia ukuje upinzani.
Na kama kuna hii Kenya mwenye amebenefit kwa hii serikali ni huyu Nuru Okanga.
Hakuna.
Na kama anasema serikali ni mbaya, achukue tingatinga yetu aturudishie. Kama anasema serikali ni mbaya, kama Nuru Okanga anasema serikali ni mbaya, chukua certificate yetu ya class 8 wao kusoma uturudishie.
We trend na hiyo. Trend na hiyo unanga content. We trend na hiyo.
Kama kuna mtu ambaye amebenefit kwa hii serikali ni huyu Nuru Malaba Okanga. Kwa hivyo nasema hivi, sisi kama Wajaluo na Wakenya wengine, kabila moja tu nimekataa Ruto.
Eh, hivyo. Hakuna.
Lakini mimi nataka kusema Ruto sahi hahitaji kura ya mtu yoyote, kwa sababu nimeangalia jina ya IEBC, nimepata jina ya Kikuyu moja na ako kwa kupanga viti mahali watu wanakulia huko nyuma. Kwa hivyo mimi hakuna venye utaniambia ati ndugu ya Ole Nyangapuo asimame tu hivi anasoma jina ya ati Rigathi Gachagua, ati Mbuta Lucas anakuja kuchukua certificate. Nyinyi mnafikiri William Samoei Ruto ni mtu wa kuchukua sword hivi kupeana hivi ovyo ovyo? My friend, sisi tuko na Ruto kwa sababu najua Ruto hajawahi anguka. Hata leo ndo nilikuwa nasoma kwa simu, hata Ruto kuna wakati alisimama prefect class 2. Na mwenye alikuwa anasimama naye alipiga vibaya sana, akachukua hiyo kiti. Kwa hivyo Ruto hajawahi anguka. Kwa hiyo mimi niko na Ruto. Mwenye anaona Ruto ni mbaya, wewe toka enda maandamano. Lakini kama unajua unaenda maandamano hauna Raila the Holy Spirit, utajua kwa umbwa ni nini.
Nuru kuja.